Kwa soko la mchuzi wa zabibu ni kubwa, na hivyo nichukue fursa hii kuzipa changamoto halmashauri zetu kama ilivyosemwa hapa, na nipongeze mkuu wa mkoa na kamati zako kwamba tayari mlishajielekeza huko kutumia asilimia 10 ambayo halmashauri ilipaswa kuwapa vijana na wanawake na wengine wameweka na walemavu, kuingiza katika ununuzi wa viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kukamua mchuzi wa zabibu. Lakini pia niseme kwa vile viwanda vya kati na viwanda vikubwa vilivyopo Dodoma, nao wana wajibu wa kuchangia kukuza zao hili. Hata vile viwanda ambavyo havisindiki zabibu, lakini kama marejesho kwa wananchi waliowakaribisha Dodoma, wana haki ya kuchangia kuongeza mfuko wa viwanda vidogo vidogo au mafunzo kwa watendakazi watakaokuja kuzitumia mashine ndogo au kufanya kazi viwandani. Kwa kuwa ni rahisi kwa serikali kusaidia wazalishaji wakiwa kwenye vikundi, ushirika au umoja, na kama nilivyogusia hapo awali kuhusu asilimia 10 za mapato ya halmashauri kwa vijana na wanawake. Hivyo basi ni wahamasishe wazalishaji kujiunga katika vikundi ili iwe rahisi kupewa ruzuku au mikopo yenye riba nafuu ambayo itasaidia kuboresha shughuli za uzalishaji na hivyo kuongeza kipato kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Lakini pia mtakapojiunga kwenye vikundi na hatimaye ushirika wa wazalishaji zabibu wa Dodoma, mnaweza mkakuza sauti zenu. Na haya yote yaliyolalamikiwa hapa na mbunge, mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Spika yakasemwa na ushirika wenu kwa sauti yenye nguvu na serikali tukasikia na kuyafanyia kazi. Kwa nihamasishe sana, kama nilivyosema naibu waziri kilimo, kwamba mjiunge kwenye ushirika, kwamba sasa serikali inakwenda kuiona zabibu kama zao la kimkakati. Sasa ili yale yote aliyoyasema yatimie, hamna budi kuwa na ushirika mkubwa wa wazalishaji wa zao la zabibu. Na kwa bahati nzuri zao hili liko mkoa mmoja tu. Wana Dodoma peke yenu, mkikutana Mbukweni Mbukwa, mnazungumza yenu, mnakubaliana, mnatuletea serikalini.